Na mpenzi mtazamaji, asanti basi kwa kuzidi kukichagua kipindi chako nambari moja 47 Mtaani kutoka hapa TV47. Kumbuka kama nilivyokufahamisha pale mwanzoni, tupo katika eneo la bustani ya Christina Garden. Na kumbuka tunapiga story mbalimbali na watu wa eneo hili tuweze kufahamu masuala mbalimbali. Kumbuka basi unaweza kufuatilia kipindi hiki kupitia social media platform ambayo ni Instagram, Twitter na Facebook ambayo ni TV47 Kenya. Kama unavyoona upande huu mkononi mwangu nipo na yai, lakini swali ambalo watu wengi wanauliza, je, kati ya kuku na yai ni gani ambalo lilikuja mwanzo? Niweze kuuliza rafiki yangu upande huu niweze kujua ana yapi kuhusiana na swala hili zima la yai na kuku. Hmm? Bro, mambo? Uko poa kabisa? Nikae hapa ama nikae hapa? Uko poa? Wanakuita nani?
Mi naitwa Ray. Ray.
Ray.
Ray.
Ray.
Ray.
Mm.
Hivyo tu.
Kuna swali ambalo limekanganya watu wengi hapa mtaani. Je, kati ya kuku na yai ni gani ambalo liliweza kufika duniani likiwa la kwanza?
Kuku. Si ni kuku. Obvious kuku ndo inaleta mayai.
Mayai.
Eh.
Na kuku mwenyewe ambaye analeta mayai alitoka wapi?
Kuku.
Mm.
Kuku. Si alitagwa. Alitagwa kwa mayai. Lakini pia hiyo mayai ilitoka kwa kuku.
Sawa, leo nataka tuongee swala moja ambalo linahusu vijana. Na nikuulize tu kwa njia moja. Je, unadhania swala la pornography ama video chafu zinaathiri vipi vijana?
Kulingana na mimi, pornography ni kitu inaathiri mentally. Yaani kufikiria. Ile ukiona sana utapata unafikiria masuala za nginyo sana sana. Utakuwa unafikiria ngono sana. Na hiyo itachangia misbehavior, hizi ngono za mapema, vitu kama hizo.
Wewe mwenyewe unadhania kwamba ushaiangalia pornography?
Nishawai mara mingi sana. Kwanza nikiwa high school mara mingi. Kila mtu huangalia pornography.
Na labda niweze kuuliza upande huu wangu wa kushoto nijue kati wakati msichana yupo katika mahusiano anadhania kwamba mwanamume ambaye yupo naye ni wake peke yake ama ni wa jamii? Habari yako mami?
Nzuri.
Wanakuita nani?
Marian.
Mary Ann. Au unadhania wakati ulipokuwa chuo kikuu uliwahi date ama uliwahi kuwa na mchumba?
Ndio.
Ndio. Na unadhania kwamba mchumba ambaye ulikuwa naye alikuwa ni wako peke yako ama alikuwa ni wa wengi kama wanavyosema?
Wa wengi.
Wa wengi.
Mm.
Na ulijua kwamba ni wa wengi na ukatulia tu?
Eh.
Mm. Nitaweza basi kuelekea upande wangu wa kulia niweze kujua wazee ambao ni wazazi au wanasema vipi kuhusiana na swala hili zima la video chafu kutoka eneo hili la Kiambu, jiji kuu la Thika. Twende pamoja tuweze kufahamu mengi kuhusiana na swala nzima. Eneo hili la bustani la Christine. Habari yako mzee?
Jema kabisa.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Petero.
Petero ule wa kule wa Biblia.
Kama yule tu, hamna tofauti sana.
Labda kama unafuata Biblia, kama wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Unadhania kwamba swala la Biblia unajua kiasi gani?
Biblia najua kwa wingi, kwa maana nimekuwa kanisani na nimepata yale mafunzo ya Biblia.
Kuna hao wahubiri wa kanisa. Je, unadhania sasa hii mwelekeo wao uko wapi?
Kunao wahubiri wa ukweli, kunao wahubiri matapeli. Na Yesu mwenyewe alisema mwache ngano na kwekwe zote zimee pamoja.
Kweli.
Wakati wa mavuno Mungu ndiye atatenganisha.
So unamaanisha wewe uko upande wa ngano ama kwekwe? Kwekwe.
Mimi niko upande wa ngano. Ya ngano itatiwa kwenye gala, nayo kwekwe irushwe kwenye moto.
Naam, leo ningependa basi tuweze kuangazia swala moja. Unapata kwamba kuna video chafu ambazo huwa zinatokea, zilikuwa kitambo za pornography. Je, saa hii zilikuwa zinakuathiri kitambo ama mpaka sasa bado zinakuathiri?
Kitambo ziliniathiri, lakini sasa haziniathiri kwa maana sizifuatilii na hata sipendi kuziona kamwe.
Kweli. Na ningependa basi tuweze kuangalia swala hili. Je, wa hizi unapata kwamba sheria zinaumiza mdogo ama zinaumiza mdogo lakini wakubwa zinawafavor. Unajua issue ya gold scam?
Ya, naijua.
Labda uweze kumuelezea mtazamaji ambaye haelewi pale nje. Je, gold scam inahusiana na nini?
Gold scam inahusu hili swala ambalo wa Kenya fulani walimlaghai mtawala wa nchi ya UAE pale Uarabuni kwamba watamuuzia dhahabu, wakapokea pesa zake.
Kisha wakampa dhahabu gushi.
Dhahabu fake.
Fake yani ndio hiyo gushi.
Kweli.
Nalielewa hilo swala hivyo.
Naam, tukiangazia swala la dhahabu gushi, ni kwamba unapata kwamba wale ambao ni mawaziri wakubwa ama wale viongozi wakubwa hawatashikwa na hiyo sheria, lakini wale ambao ni Mkenya wa kawaida ataumizwa aliyeiba yai ya makuku. Shida iko wapi na sheria za Kenya?
Naweza sema shida kubwa iliyoko kwenye sheria ya Kenya ni idara ya mahakama. Idara ya mahakama tayari imetiwa mfukoni na hawa mabwenyenye na hawa watu wenye vyeo vya juu, hivi kwamba hawawezi wakamchukulia hatua mtu kama yule mwenye kile cheo, lakini yule mwingine ambaye hana hela za kujitetea nazo basi yuko hatarini.
Naam.
Lakini naonelea kwamba kulingana na mabadiliko yaliyoko haswa kwenye idara ya mashtaka, natazamia mambo mazuri.
Kweli. Asante sana basi kwa muda wako, sawa? Mungu akubariki.
Asante pia. Amina.
Naam. Vile vile tutaweza basi kuingia upande huu niweze kujua, je, hizi sheria za barabarani ambazo huwa tunaambiwa kwamba tuweze kuzifuata, je, ni nani ambaye huwa basi anafuatilia na nani ambaye hafuatilii? Na je, iwapo zinafuatiliwa, zile faini ambazo kila mtu huwa anazitoa huwa zinaenda wapi? Niweze kuongea na wawili watatu hapa niweze kujua maoni yao ni yapi. Habari yako bro?
Fiti sana.
Naona umevaa nguo ya Nokia hapa.
Kazi kazi kidogo.
Kazi gani unafanya hapa eneo la Thika?
Mi ni brand ambassador wa Nokia.
Wewe ni brand ambassador wa Nokia.
Eh.
Naam, kuna hizi sheria za barabarani ambazo huwa tunaambiwa tuzifuate. Je, unadhani huwa zinafuatwa?
Hapana, kwa Thika Road hazifuatwi.
Wewe mwenyewe ushawahi shikwa kwa shida ya kuweza kuvaa kutofunga mkanda au shida zingine?
Hapana, najaribungi best I can nifunge mkanda. Lakini hata waangaliangi wakishapewa za macho wanakosa kuona.
So ufisadi umezidi ama umekita mizizi, si ndio?
Na, kabisa.
Kweli.
Eh.
Ni sawa sawa. Asante kwa muda wako. Mungu akubariki.
Asante. Ah, karibu.
Naam, kumbuka kabla sijaweza kutamatisha kitengo hiki cha pili, mpenzi mtazamaji, nitarudi niweze kufunza watu Kiswahili katika eneo hili kama ilivyo kawaida, niweze kujua kama wanafahamu swala ama masuala mbalimbali ya Kiswahili kutoka eneo hili la Thika. Nitaweza basi kuwauliza watu maswali. Je, wanafahamu jina fridge kwa lugha ya Kiswahili? Zidi kutegea ndani ya TV47, kipindi chako hewani kikiwa ni 47 Mtaani. Nimeweza kutembea eneo hili la Thika, kaunti ya Kiambu, eneo hili niweze kuwafahamisha masuala mbalimbali ambayo yanahusu lugha ya Kiswahili. Na leo nataka kujua kwa njia moja tu, je, neno fridge linamaanisha nini ama neno fridge kwa Kiswahili tunahitaji? Tuweze kutembea pamoja tuweze kufahamu kwa kina na mapana. Je, fridge kwa Kiswahili inaitwaje? Twende pamoja. Bro, ukoaje?
Poa.
So nikitaka demu wangu ama mke wangu tufunge pingu za maisha, nachukua kufuli tunafunga. Hatuwezi achana.
Ai, hapana.
Hatuwezi achana nikifunga kufuli ya maisha yetu. Ah? Leo nataka tujifunze Kiswahili. Je, unajua maana ama fridge kwa Kiswahili? Ah?
Hii imekuwa ngumu kiasi.
Hebu jaribu tu. Angalia pale mbele wa kamera alafu jaribu, je, uniambie fridge kwa lugha sanifu ya Kiswahili inaitwaje?
Hiyo labda ni explain kaa tu niseme ni kitu yenye hufanya kitu ikuwe barafu.
Barafu. Sawa. So lakini hujui, si ndio? Sawa, Waswahili wanasema kwamba fridge inaitwa jokofu. Sema jokofu.
Jokofu ama
Jokofu. Ya, sema jokofu tena.
Jokofu.
Jokofu. Alafu tufanye hivi. Tufanye hivi, tudap. Sawa, asante sana. Sawa. Kumbuka hapa tu ni kaunti ya Kiambu, eneo la Thika, na tunawafahamisha watu swali hili la je, fridge kwa lugha ya Kiswahili inaitwaje? Tutembee upande wangu wa kushoto niweze kufahamu kama watu wa Thika wanajua fridge kwa lugha ya Kiswahili. Habari yako?
Nzuri sana.
Labda chakula ambacho unakitayarisha kinaitwaje?
Chapati malenge.
Chapati?
Marenge.
Sasa labda hii moja shilingi ngapi moja?
Moja ni shilingi 30.
Na leo ningependa basi tuweze kufunzana Kiswahili kidogo. Unajua Kiswahili, si ndio? Fridge na Kiswahili inaitwaje?
Sijui.
Ha?
Sijui.
Haujui fridge na Kiswahili?
Mimi sijui.
Nataka nikufunze kidogo. Sawa, are you ready kufunze? Uko tayari?
Nifunze, nifunze.
Fridge inaitwa jokofu. Sema jokofu.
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 Sawa, angalia pale mbele alafu sema hiyo jokofu.
Jokofu.
Alafu fanya hivi. Sawa, asante sana. Sawa. Vile vile tuweze kutafuta wa mwisho, tuweze kujua kama wanafahamu neno fridge kwa lugha ya Kiswahili kutoka hapa jiji kuu la Thika. Sawa. Mzee, habari yako? Naomba nikusalimie. Sawa? Habari yako? Uko poa? Unajua huku wanasalimiana hivi. Hebu ufunze. Hivyo. Sawa. Mimi naitwa Tony.
Na ningependa tukufunze Kiswahili leo. Unajua Kiswahili?
Kiswahili naijua, naifahamu.
Unakifahamu?
Eh.
Kuna neno linaitwa fridge kwa lugha ya Kizungu. Fridge. Je, kwa lugha ya Kiswahili, tuangalie pale mbele uniambie inaitwaje na Kiswahili?
Fridge kwa lugha ya Kiswahili sio ni barafu, barafu.
Barafu. Sawa, tuangalie pale mbele vizuri, alafu uweke mkono vizuri useme barafu.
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 Eh.
Ama useme fridge inaitwa barafu na Kiswahili.
Fridge inaitwa barafu.
Sawa. Sasa ningependa nikufunze Kiswahili leo.
Barafu kabati.
Yeah?
Barafu kabati.
Barafu kabati. Sawa. Sasa leo Waswahili wameambia nije kwako nikufunze Kiswahili. Fridge inaitwa jokofu. Sema jokofu.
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 Eh.
Sawa, sema jokofu tena.
Jokofu.
Alafu fanya hivi. Sawa. Na mpenzi mtazamaji wa TV47, nasema shukrani za dhati kwa kuweza kuwa na sisi kutoka mwanzo hadi mwisho. Hadi hapa sina budi ila basi kuweza kutia kikomo makala yetu ya siku hii ya leo kutoka eneo hili la Thika, kibanda hiki cha Mzee Nesta. Kutoka kwangu Tony Mwirigi nasema tupatane wiki ijayo wakati na wasaa kama huu. Kumbuka basi unaweza kufuatilia kipindi hiki kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni social media platform ambayo ni Instagram, Twitter na Facebook ambayo ni TV47 Kenya. Nimekuwa mtayarishi wako na msimulizi wako Tony Mwirigi, hadi wiki ijayo.